Karibuni sana katika press conference yetu hii. Tuliopo mbele yenu ni waandaaji wakubwa kabisa wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu nchini Tanzania. Tumekuja mbele yenu kuwaarifu ya kuwa mashindano ya Qur'ani safari hii yapo. Kama sote tunavyofahamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Na ndio maana sisi tunafanya mashindano ya Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na kuwaalika rasmi kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa yatafanyika tarehe 2 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi katika mashindano haya ya kitaifa si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwenyekiti wa mashindano haya ni mama yetu Aisha Sururu chini ya taasisi yake ya Aisha Sururu Foundation. Kwa hiyo shime alaikum Waislamu na Watanzania, tuanze mapema kabisa na kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 yatakayofanyikia katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana kwa kuweza leo Mungu tupa afya na uzima kufika hapa. Tunawatangazia mashindano yetu, mtiririko wake utavyokwenda. Na mashindano ya dunia yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall kama kawaida, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu kipenzi wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jamani, kwa mjumuiko huu, mshikamano huu, wote tuko kitu kimoja. Hasa tunawaalika Watanzania wote, hakuna kuchagua, dini zote, mataifa yote tuliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tusikia tunawakaribisha. Mashindano haya yatakuwa ni makubwa sana, yanaeleweka, kila mwaka yanafanyika mwezi wa Ramadhani na mwezi ndio ulioshushwa Qur'ani. Kwa hivyo karibuni wote mhudhurie katika mashindano hayo yatakayofanyika Diamond Jubilee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani na ndiyo mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani Tanzania. Tunawaalika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika mashindano yetu makuu matatu katika nchi hii. Tunawaalika katika mashindano makubwa kabisa ya Afrika, mashindano ambayo yatafanyika katika uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya yanasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Nuruddin Kishki. Mgeni rasmi katika mashindano haya vile vile ni kipenzi chetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunawaalika ndugu zanguni kutoka pande zote za nchi, Dar es Salaam na mikoani, mfike katika mashindano haya ili muweze kuona maajabu ya Qur'ani, muweze kuzidisha imani zenu kwa kuisikiliza Qur'ani, ili muweze kupata maadili mema kutoka katika Qur'ani.
Lakini kwa niaba ya serikali niseme tu kwa mashehe zangu, sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu mashindano haya yanarudisha sasa maadili katika mstari wake. Na ukiangalia katika taifa letu tuna viashiria vya mmomonyoko wa maadili. Kwa hili tunawapongezeni sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kwa hili jambo. Na sisi kama serikali hili jambo sasa tushalivaa, lishakuwa jambo la kwetu. Kwa sababu mmetupa heshima kubwa. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu hamjakosea. Na Waswahili wanasema anayekufanyia wema ni lazima na wewe umlipe wema. Lakini kwa viongozi hawa wa dini, kumbukumbu zinanipa ni kwamba kulikuwa na viongozi mashehe wa Zanzibar walikaa gerezani zaidi ya miaka 7, lakini ujio wa Rais Samia akawatoa mashehe wale. Kwa hiyo hichi kitendo cha kumwalika na yeye kuwa mgeni rasmi, walau sasa mnarudisha mrejesho wa wema ambao alikufanyieni nyie mashehe, na leo mnamwalika katika shughuli hii.
Na mimi niwaombe sana kwa kazi kubwa anazoifanya, basi tuzitumie siku hizi ambazo nyinyi mmemwalika kuanzia Bi Aisha Sururu pamoja na kakangu Kishki, tumuombee dua Mheshimiwa Rais. Mungu amkinge na mabaya, na kila anayemkusudia kwa mambo mabaya basi Mungu amwangamize. Kwa nini? Ni rais ambaye amefanya mambo makubwa sana kwa kudumisha muungano wetu. Leo hii tumemwalika Dr. Ali Hussein Mwinyi, yeye aje kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano ya kimataifa ambayo anasimamia kakaangu Kapolo. Kaka Kapolo, mimi nikushukuru sana kwa sababu tumecheza sehemu mbili, ina maana tumedumisha muungano, lakini vile vile tumedumisha mahusiano ambayo yapo. Na Dr. Mwinyi tunaona kazi ambazo anazozifanya Zanzibar katika kuhakikisha anabadilisha Zanzibar na uchumi wa bluu. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.